Bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mdahalo ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation na uliokuwa unarushwa moja kwa moja na televisheni ya ITV kutokea ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam leo umevunjika ghafla baada ya kutokea vurugu kubwa zinazodaiwa kusababishwa na vijana waliokodiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Vurugu hizo ambazo zimehusisha kupigwa kwa waliokuwa watoa mada na baadhi ya washiriki akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba zimeanza ghafla baada ya vijana hao kusimama wakiwa wamebeba mabango yaliyokuwa yanaonyesha kukubalika kwa katiba inayopendekezwa.
Akiona ni kwa manufaa ya nchi atafanya uamuzi ule. Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ilikuwa baada ya uhuru. Tutulie tu, mwache tuache. Tuache. Ngoja wamalize, nataka nimalize hii.
Tuendelee na Kurasa. Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa maonyesho ya kwanza kimataifa ya tiba asili yanayokutanisha pamoja watafiti, wataalamu na watoa huduma ya tiba ya kisasa na wale wa tiba asili kutoka ndani na nje ya bara la Afrika. Mwenyekiti mwenza wa maandalizi ya maonyesho hayo ambaye pia ni mratibu wa shirika la watoa tiba asilia nchini Tanzania, Bwana Bonaventura Mwalongo, amesema hayo leo na kufafanua kuwa maonyesho hayo yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja yatatoa fursa ya mageuzi ya utoaji tiba nchini, hasa namna hospitali na vituo vya afya vinavyoweza kutoa tiba asili na tiba ya kisasa kwa pamoja.
Tunataka jamii ione wazi nani ni mtoa huduma ya tiba asili na namna gani anatoa huduma ya tiba asili na namna gani kila mwenye mahitaji ya afya, huduma ya afya kwa tiba asili anapata katika pahala salama panapokidhi vigezo na utaratibu uliowekwa na sheria. Lakini pili, kwa taasisi zetu za utafiti nazo kuona zinapata fursa kupata vyanzo vipya vya kufanyia utafiti wa dawa ili zizalishwe katika hali ya ubora, tuchochee wawekezaji, makampuni makubwa ya viwanda ili uzalishaji endelevu wa dawa bora uweze kufanyika, na hatimaye dawa hizi zipatikanike katika vituo vyote vya tiba asili na tiba ya kisasa, vya binafsi na vya serikali.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Hamasa pamoja na motisha kwa wahudumu wa afya vimetajwa kuwa ni moja ya sababu zinazoweza kuchangia utoaji na upatikanaji wa huduma bora za afya hasa kwa wagonjwa wanaokwenda kutibiwa katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali nchini Tanzania. Mwanzilishi na mmiliki wa hospitali ya Masana, Profesa Richard Lema, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya Masana Family Day ambayo wafanyakazi wa Masana na familia zao wanajumuika na kufurahi pamoja, ambao pia hupata fursa ya kujadili jinsi ya kuboresha huduma wanazozitoa kwa wananchi.
Wafanyakazi huwa wanachukuliwaga kama ni internal customers. Wanatakiwa wafurahishwe kama unavyofurahisha customers zako. Na ili kufanya wafanyakazi waweze kuwafurahisha customers ni muhimu wao kuwafurahisha pia. Kwa hiyo tunahakikisha tunakaa pamoja kila mwaka mara moja kujiangalia na kuangalia kama kweli tumetenda tunavyotakiwa tutende na kufurahia kukaa na familia zetu. Na wasihi sana wana Masana waendelee kufanya kazi nzuri, kazi ya kumpendeza Mungu, kazi ya kufanya kazi nzuri ili wagonjwa waendelee kupata nafuu na wagonjwa waweze kuona kwamba ni hospitali ambayo inatoa huduma ambayo itawasaidia na wanapona. Na pia tutoa kwa jamii pia wajue kwamba watuamini kabisa kwamba sisi hatujiendeshi kibiashara kama wanavyofikiria. Sisi sana ni kutoa huduma, na hicho tunachopata kama faida ndio tunahudumia hawa wafanyakazi ambao wanaona leo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.